Wasichana, by the way, nilikuwa nasema niwapee advice na itawasaidia. Imagine wasichana mkiweza kuwa kama kuku.
Oh my God! Wow!
Eh? Tunaweza ishi vizuri. Imagine kuku anapata vifaranga hata 12. Na uwezi ona ikisumbua mzee jogoo ati kumwambia ati leta chakula nipee hawa vifaranga. No. Wasichana tukueni kama kuku.
Really, nigga?
Ukipata huyo mtoto wako, unajua hukupata yeye bahati mbaya. Ukuna ulijipeleka tu ukijua hapa mambo ni mbili. Mtoto ama labda tu siwezi pata. Kama ulipata mtoto, shule tu kama kuku. Si ni wewe mtukue kama kuku. Hakuna vifaranga yake. Wacha kusumbua. Wewe umepata mtoto mmoja, unapiga simu Kenya mzima. Hii. Alafu hata kitu ingine, wasichana tumewajua. Ukiwekwa mimba na maskini, umpigiangi simu kumwambia mtoto atakula nini. Ngoja upate mimba ya pili kwa mtu mwenye ako na kazi. Ndio saa hiyo ndio utasema, oh, mtoto ana sabuni, oh, sijui ati mtoto nini. Hapana, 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 hapana. Ukipata mimba, kuwa kama kuku. Na kama umepata ya pili na ile ya kwanza uliwekwa na watchman, hata huyo watchman pigia yeye simu. Pigia yeye simu, mwambie atununulie watoto chakula. Juu mtatunyanyasa. Lakini turudi pale kwa kuku. Mimi naona mtusai na kuku. Kuku, mkuwe kama kuku. Alafu sasa sisi wanaume mkikuwa kama kuku mnalea, mtuambie sasa hamtusubui. Tunakuja in full swing, tunakuja sasa, tunakuja. Sasa watoto wanajaa nchi hii.